Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Habari yako?
Nzuri sana, asante.
Tumefurahi sana kukuona katika viwanja.
Na mimi pia kujumuika na wanawake wenzangu, it was the best, fantastic leo.
Wanawake tuna nguvu na wanawake tunaweza, ndio slogan ambayo tunaitumia na tunaendelea kuitumia. Unaonaje hili swala?
Mimi naona ni slogan ambayo inafaa kabisa. Sisi tuna mchango mkubwa kwenye jamii yetu na tunaweza, na kule mbele utaona makubwa zaidi. Leo tuna rais wetu, tuna spika wetu, alafu tuna CEO wetu pia wa Simba. Kuna mambo mazuri.
Upendo tunabidi tuoneshe kila eneo la sehemu, haswa katika vyama vyetu Simba pamoja na hata wapinzani wetu. Unaonaje swala hili kuanzia leo tukatatue changamoto zote ambazo zinatukabili sisi wana Simba?
Mimi naona ni jambo muhimu. Unajua hata shirikisho la mpira kikubwa wangesema kwamba vilabu vyote lazima uwe na minimum representation. Kama bunge leo unajua kuna asilimia kadhaa viti maalum kwa ajili ya wanawake. So pia kwenye mpira lazima ijitokeze ili vilabu wajue kuna umuhimu kuwa na mchango ya wanawake kwenye taasisi mbalimbali.
Tunatamani sana wanawake wazidi kufanya maendeleo mbalimbali. Tunaona Babra ni CEO katika klabu kubwa sana hapa Tanzania, lakini wafanya vizuri sana Afrika nzima kiujumla. Unaonaje swala hili? Na sisi tuna matamanio siku moja tufike level fulani. Kwa upande wako wanawake wafanye njia gani sahihi ili baadaye tuje tufikie huko?
No, kikubwa ni kujitambua. Kama unajua mimi kwa mfano Sara au Zainab, mimi nataka kuwa mwandishi au nataka kuwa CEO au nataka kuwa mwimbaji, unatafuta njia gani kutimiza ile ndoto yako? Kama unatamani kufanya kazi ya Ayoma TV, unakaa na wadau wa Ayoma, unajifunza kwa watu, una research ile taasisi, alafu unatafuta njia badala kuingia kwenye ile taasisi. Kikubwa ni kujitambua. Ya pili kuset malengo. Ya tatu ni kutimiza kile ambacho umeandika.
Tunaelekea kukabili mchezo wetu dhidi ya RS Berkane ambao waliweza kutukaribisha kule nchini kwa Morocco, na sisi tulikuwa mubashara kabisa. Twende tutaongee na wanachama sasa wa Simba, twende tukaongee na mashabiki na Simba kiujumla.
Kikubwa mechi ya Jumapili ni fainali ya grupu yetu, ni mechi muhimu na ningependa washabiki wetu jitokeze kwa wingi. Fainali ya grupu yetu ni Jumapili kwa Mkapa. Tunaenda kuchinja saa 10 mchana, naomba ujitokeze kwa wingi. Tunaenda kushinda Simba.
Lakini tukirudi katika msimamo wa ligi sasa hivi, ligi bado tunafanya vizuri sana, tunazidi kumtisha mpinzani wetu kwa kumega mega pointi zake na kuchukua mechi zetu bila ubabe. Twende tukawape neno lao dhidi kombe hili la ligi ya mabingwa barani hapa kwetu nchini Tanzania.
Simba ni mabingwa watetezi. Tumebeba ile kombe mara 4 mfululizo na bado tuna ndoto na tunaelekea kuibeba tena. Ligi bado ni ndefu, bado kuna mechi ngumu na kuna mechi tata kule mbele. Na tunajua kwamba Simba tuna uwezo wa kubeba mara 5 mfululizo. Tusubiri mpaka ligi ishe, inshallah Mungu akipenda tutakuwa mabingwa wa msimu huu.
Na mkiwa kama viongozi wa timu sasa hivi timu tayari imeshapanga. Je, vipi hali ya kikosi kwa madhima kuelekea mchezo wetu wa kimataifa?
Mimi ningependa tutakuwa na press maalum na walimu na wadau husika ndio wataongelea kuhusu wachezaji, majeruhi na kadhalika. Tusubiri ile press na tamko ya mwalimu na madaktari.
Je, mwamba wa Lusaka Chama tunatarajia kumuona katika mchezo huu ujao?
Chama haruhusiwi kucheza kwenye mechi za kimataifa kwa sababu ya kanuni ya CAF. Ukicheza mara moja kwenye timu moja ndani ya msimu hauwezi hata ukibadilisha timu hauwezi kucheza tena. Nadhani kule UEFA Champions League na Europa kule nyuma ilikuwepo na walifuta ile kanuni. Bado huku ndo tunahitaji muda kuifuta ili in the future tukisajili dirisha dogo bado tunaweza kumtumia mtu.
Kwa kumalizia, bado tunaendelea na mwezi wetu wa wanawake duniani na hata mechi itatukuta tukiwa katika msimu wa wanawake duniani. Tunatamani tuone Simba sherehe ziendelee hadi siku hiyo tutakapochukua ubingwa wetu. Linawezekana
Itaendelea. Tuna mechi Jumapili, wiki inayofuata tunaenda Benin, kuna mechi, na tukirudi hatujui ratiba ya ligi itabadilika vipi, but bado tutaendelea kusherehekea. Leo asubuhi tulikuwa na wakina mama kule Segerea, tulikuwa na kuspend siku nzima na hawa wakina mama ambao mara nyingine tunawasahau.
kuitumia. Unaonaje hili swala?
Mimi naona ni slogan ambayo inafaa kabisa. Sisi tuna mchango mkubwa kwenye jamii yetu na tunaweza, na kule mbele utaona makubwa zaidi. Leo tuna rais wetu, tuna spika wetu, alafu tuna CEO wetu pia wa Simba. Kuna mambo mazuri.
Upendo tunabidi tuoneshe kila eneo la sehemu, haswa katika vyama vyetu Simba pamoja na hata wapinzani wetu. Unaonaje swala hili kuanzia leo tukatatue changamoto zote ambazo zinatukabili sisi wana Simba?
Mi naona ni jambo muhimu. Unajua hata shirikisho la mpira kikubwa wangesema kwamba vilabu vyote lazima uwe na minimum representation. Kama bunge leo unajua kuna asilimia kadhaa viti maalum kwa ajili ya wanawake. So pia kwenye mpira lazima ijitokeze ili vilabu wajue kuna umuhimu kuwa na mchango ya wanawake kwenye taasisi mbalimbali.
Tunatamani sana wanawake wazidi kufanya maendeleo mbalimbali. Tunaona Babra ni CEO katika klabu kubwa sana hapa Tanzania, lakini wafanya vizuri sana Afrika nzima kiujumla. Unaonaje swala hili? Na sisi tuna matamanio siku moja tufike level fulani. Kwa upande wako, wanawake wafanye njia gani sahihi ili baadaye tuje tufikie huko?
No, kikubwa ni kujitambua. Kama unajua mimi kwa mfano Sara au Zainab, mimi nataka kuwa mwandishi au nataka kuwa CEO au nataka kuwa mwimbaji, unatafuta njia gani kutimiza ile ndoto yako? Kama unatamani kufanya kazi ya Ayoma TV, unakaa na wadau wa Ayoma, unajifunza kwa watu, una research ile taasisi, alafu unatafuta njia badala kuingia kwenye ile taasisi. Kikubwa ni kujitambua. Ya pili kuset malengo. Ya tatu ni kutimiza kile ambacho umeandika.
Tunaelekea kukabili mchezo wetu dhidi ya RS Berkane ambao waliweza kutukaribisha kule nchini kwa Morocco, na sisi tulikuwa mubashara kabisa. Twende tutaongee na wanachama sasa wa Simba, twende tukaongee na mashabiki na Simba kiujumla.
Kikubwa, mechi ya Jumapili ni fainali ya grupu yetu, ni mechi muhimu na ningependa washabiki wetu jitokeze kwa wingi. Fainali ya grupu yetu ni Jumapili kwa Mkapa. Tunaenda kuchinja saa 10 mchana, naomba ujitokeze kwa wingi. Tunaenda kushinda Simba.
Lakini tukirudi katika msimamo wa ligi sasa hivi, ligi bado tunafanya vizuri sana, tunazidi kumtisha mpinzani wetu kwa kumega mega pointi zake na kuchukua mechi zetu bila ubabe. Twende tukawape neno lao dhidi kombe hili la ligi ya mabingwa barani hapa kwetu nchini Tanzania.
Simba ni mabingwa watetezi. Tumebeba ile kombe mara 4 mfululizo na bado tuna ndoto na tunaelekea kuibeba tena. Ligi bado ni ndefu, bado kuna mechi ngumu na kuna mechi tata kule mbele. Na tunajua kwamba Simba tuna uwezo wa kubeba mara 5 mfululizo. Tusubiri mpaka ligi ishe, inshallah Mungu akipenda tutakuwa mabingwa wa msimu huu.
Na mkiwa kama viongozi wa timu sasa hivi timu tayari imeshapanga. Je, vipi hali ya kikosi kwa madhima kuelekea mchezo wetu wa kimataifa?
Mimi ningependa tutakuwa na press maalum na walimu na wadau husika ndio wataongelea kuhusu wachezaji, majeruhi na kadhalika. Tusubiri ile press na tamko ya mwalimu na madaktari.
Je, mwamba wa Lusaka Chama tunatarajia kumuona katika mchezo huu ujao?
Chama haruhusiwi.